Bana, umeloa.
Kwa nini usiloe ndugu yangu?
Hali imekuwa tete.
Wanakwambia kuna msemo mmoja anasema ukipenda kunyakua ugenini basi na wao wanakuja kukunyakua nyumbani kwako.
Wamekunyakua.
Mimi nikiwa kama Mtanzania hakuna kitu kilichoniuma kama ninavyokuelezaga. Mimi ni Mtanzania asilia kabisa na ni mtetezi katika nchi hii. Lakini unajua hawa wachezaji wetu wakiwa kwenye vilabu tunaona wana perform vizuri kweli kweli, ila wanapokuja kwenye ngazi ya taifa, yani sijui waga wanaogopa kwamba akiumia nani atawatibia, wala hata sielewi. Kwa sababu hivi unakosaje mechi kama hii muhimu? Moja kati ya mechi muhimu ilikuwa ni leo ndugu yangu, yani ambayo tungeweza kushinda leo, yani wazi wazi tiketi ya kufuzu kucheza AFCON tulikuwa tunaiona iko wazi wazi, iko nje nje, lakini sielewi wachezaji wetu wanafeli wapi mpaka anashindwa kunyakua tiketi ya kuweza kufuzu. Yani kila miaka nenda rudi tumekuwa wasindikizaji tu, yani ni sawasawa kama mimi ninavyomsindikiza mtu pale Mbezi anaenda Iringa, mimi naishia Mbezi, anaendelea na safari zake. Kiukweli nikiwa kama Mtanzania lazima uumie. Yani ukimwona mtu anasema kwamba hajaumia, huyo sio Mtanzania, huyo ni Mganda.
Kwa ulivyotazama mchezo, tofauti yake na mechi iliyopita leo imeonekana hasa kwenye eneo gani? Ukizingatia wewe unazungumza kwamba wachezaji kama hajitoi hivi.
Unajua mchezo ambao uliopita pale tulicheza Misri, kitu kama hiko. Mchezo wa kwanza ambao tulicheza pale Misri, kocha, kwa mchezo ambao nimeuona leo naona kama kocha, unajua hawa makocha unaweza ukasema kwamba kama wanaingiliwa katika majukumu yake. Tumeona mechi ya kwanza, tumeona Mzamiru wa Yasini alikuwa hayupo kwenye timu ya taifa, tumemwona Kapombe kwenye timu ya taifa alikuwa hayupo kwenye timu ya taifa, lakini baada ya kupata ushindi kule ugenini tumewaona mabwana wameitwa na waje waitumikie taifa. Lakini tukiwa kama Watanzania tunasema okay, kwa sababu unakuja kuitumikia timu ya taifa na hii ni nembo ya taifa naitetea, okay, hamna shida. Lakini
Balala na Kapombe hao.
unajua siku zote nakwambia, unajua mechi ambayo ulianza nayo ukiwa kocha kama kocha, alafu unapokuja kuanza kusimamiwa inakuwa vitu vili tofauti.
Sasa kwani kuwaita Shabalala na Kapombe ni kama amesimamiwa?
Hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu kocha, unajua hawa wachezaji hawajasajiliwa kwenye timu ya taifa, wote wanaitwa kwenye ngazi za vilabu ndio wanakuja kuitumikia timu ya taifa. Sasa kama ameitwa kutoka kwenye klabu afu anakuja kwenye timu ya, ina maana mechi wakati zinaendelea kwenye vilabu, ina maana kocha huyu alikuwepo anawaangalia wachezaji kwamba mchezaji fulani ananifaa, mchezaji fulani anifai. Kwa hiyo mpaka kipindi hicho ameangalia mpaka kuelekea mechi ambayo ya Uganda, aliona fulani na fulani mimi anifai, kwa hiyo fulani ndio wanaonifaa. Lakini mwisho wa siku sasa tumeona baada ya timu kushinda kule, tumeona amekuja kuingilia majukumu yake na kwamba tunataka hawa watu. Unajua hivi vilabu vimekaa sana Simba na Yanga. Unajua timu fulani ikiona wachezaji fulani wamejaa ubavu mmoja, basi utasikia upande huu huko anakuambia mechi hiyo kwa sababu wamejaa wachezaji fulani, basi mechi hiyo sisi hatuji. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, kama kuna mtu ni kiongozi ambao wa timu ile ambao wachezaji wako wachache na yeye anawachukua wachezaji wake na anakuja anawaleta. Sasa hapo ndio bora wanakujaga kuiharibu timu ya taifa, ndio inakuja kuboronga. Alafu sasa basi mwisho wa siku picha linavyokuwa kwamba mmeshamuingilia majukumu yake kocha. Sasa akija kuboronga katika mchezo, basi lawama zote zinamdondokea kocha, alafu wao wanajificha nyuma. Ni sasa ukavaa shati wewe ukachukua koti ukavaa, ina maana shati la ndani halionekani, linaonekana koti la nje. Na ndio kinachofanyika sasa hivi. Kwa hapa mimi kocha sina lawama, bali na walaumu hawa wanaoingilia majukumu ya kocha. Kocha wakati anakuja walisema maneno haya na nanukuu, walisema kocha akiharibu mchezo wowote asiingiliwe, na katika majukumu atakaopanga kikosi asiingiliwe. Sasa tumeona watu wameanza kumuingilia, alafu sasa hivi lawama.
Sasa pengine kocha mwenyewe ameona kwamba wale aliowaita mwanzo kwa kiwango alichocheza anahitaji kuwaongezea nguvu.
Mimi nilikuwa ningependa tena ningefurahi kweli kweli kwa mchezo huu muhimu, kwa sababu mechi ya kwanza ilishinda wachezaji wale wale. Wachezaji wale wale, wembe ule ule ambao ulimnyoa Mganda ugenini, na kuwaje ushinde ugenini uje ushinde uje ufungwe nyumbani. Kwa hiyo wangewaacha wale wale wamalize, ili hata kama tungefungwa tungesema kocha huyu ameweza kushinda mechi ya kwanza, mechi ya pili hapa kafungwa, kwa hiyo hamna haja ya kumletea lawama. Lakini sasa inakuwaje mechi ya ugenini ashinda afu aje afungwe nyumbani kwake? Alafu hapo hapo nikiangalia nyuma ya panzia kuna watu waliweka kikao kwamba mchezaji huyu lazima acheze. Sasa hapo wewe hivi hayo ni yanakuwa ni majukumu ya kocha au wewe uliokuja kumuingilia kocha ndio umempangia wachezaji? Mimi nakuuliza wewe. Nakuuliza wewe hivi, sijui naeleweka sijui. Mechi ya kwanza kocha kama kocha aliwasoma wachezaji kwenye ngazi za vilabu akamchagua fulani anifai, fulani ananifaa. Mechi ya kwanza akashinda pampa, afu ugenini sio nyumbani. Anakuja nyumbani timu inarejea. Yaani timu inarejea leo kutoka nje inakuja kujiandaa na mechi inayofuata. Tunaona mmeshaunda tayari kama mkutano kenu kwamba mchezaji fulani na
Nani ameunda kamkutano Utopolo?
kwani wao mjui bwana, mbona nataka lawama? Wao mjui kuna clip ilikuwa kinatembea hapa na mwenye na mkutano aliuandaa kabisa. Unajua haya mambo ya Usimba na Yanga tulisema kwamba tulikubaliana kabisa. Tulisema kwamba inavyocheza timu ya taifa majukumu haya achiwe kocha, kocha siingiliwe, kocha aacha apange. Akifungwa tumlaumu kocha kama kocha, lakini sasa wao unavyojenga mkutano Unamletea mpaka wachezaji, na maana wewe ni kocha au wewe ni msemaji wa ile klabu.
Kwani hao wachezaji ambao wameitwa, wewe si umeona walichocheza hii leo?
Bwana, nazungumza Kiswahili kilichonyoka. Unajua hata mimi nyumbani
Ndio nakwambia hivi, umezungumzia kwamba wachezaji ambao mwalimu amewaita wenyewe. Kuna wachezaji amewatoa na wale aliowaita wakapata nafasi ya kuingia. Umeona walichoenda kukifanya baada ya kuingia?
mimi sijaona, kwa sababu kama tungekiona basi tungepata ushindi. Mimi ili lawama zote simdondoshei kocha na walaumu wale walioletea wachezaji wengine, kwa sababu kama angefungwa
Wachezaji ni Shomari Kapombe tu na Shabalala.
wangewacha wachezaji wale wale. Kuna msemo unasema wembe ulomnyoa ule ule ungeendelea huo huo. Hata kule kwetu kwa kuna matanga, kuna msiba, wembe ambao umemnyoa mtu wa kwanza tunasema huu una makali, utaendelea kumnyoa ule ule mwembe, akija mwingine naye tunamnyoa kwa upaa hivyo hivyo, ili hata siku ya siku ukija kumguna unasema wembe ulomnyoa ndo ule ule, na wembe ambao umeshindwa kumnyoa huyu ndo huyu. Lakini sasa unapokuja kutoa mwembe unaweka mkasi, kuna matokeo hapa. Wewe unafikiri kuna upala unaweza ukatoka hapo? Unatoa kiwembe unaingiza mkasi, kuna nani, kuna kunyoana hapa?
Hapana.
Kwa sasa hivi nimesema nikiwa kama rais wa Wahehe, lawama zote simdondoshei kocha, lawama zote walojenga kibunge cha juzi, na sijui inaeleweka, walojenga kile kikao cha juzi, sitaki waanze kumnyoshea kidole kocha, mimi nawanyoshea vidole hawa walojenga kile kikao cha juzi.
Upara utoki hapo.
Naweza nikasema kwamba kale kikao kale kama kauchawi hivi, kwa sababu ungemwacha kocha mechi ya kwanza akashinda, ungemwacha vile vile, usingeita kimkutano chochote, ungemwacha kocha vile vile, ili hata akija kufungwa hapa alama zingemdondokea kocha. Lakini kwa hili ambao mmemwingilia majukumu, mmejenga kibunge hiki si cha madiwani, si cha nini, mimi lawama zote nawadondoshea nyinyi ambao mmekuja kuweka kibunge chenu si cha madiwani kwenda kumuingilia kocha.
Punguza jazba.
So jaziba nikiwa kama ngoja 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 ngoja.
Umemuona. Basi sawa. Ngoja basi kwanza.
Hebu ngoja nakuuliza wewe.
Mimi ndo naratibu hapa.
Ngoja nakuuliza wewe.
Tusikilizane.
Tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Nakuuliza wewe, tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Kwa sababu miaka ya nyuma tulisema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Tulishatoka kule, tulishaanza kumkunguta nyumbani, na hisi na wewe mwenyewe tulikutana juzi Gongo la Mboto. Nikakwambia kama Taifa Stars hii inashinda ugenini, je nyumbani tunakuja tunamzika mapema Mganda. Mwisho wa siku sasa tunaona tunatoka mikono nyuma. Alafu hapo hapo Watanzania wasipokuja kuisupport timu ya taifa, watu wanalalamika, wanasema Watanzania waisusa timu yao. Je, wewe unakuja hivi unaondoka mikono chini, wewe unapenda hilo? Nakuuliza wewe. Sasa hivi kama tungeshinda
Vibaya, imecheza vizuri.
Sasa wewe unafikiri, ngoja hivi ndugu yangu, ngoja, mbona jibu nalo wewe mwenyewe? Tungekuwa imecheza vizuri tungekuwa tunaondoka tunapiga mavuvuzela. Mimi mwenyewe natamani kulikunja. Mimi mwenyewe vuvuzela unaona nishalikunja. Wewe mwenyewe ukiangalia nikitoa mawani machozi yananitoka. Nikiwa kama Mtanzania lazima niumie, kwa sababu mechi hii ningemgaragaza nani Mganda hapa. Ina maana ingekuwa point hii bado. Sasa wewe kwa shughuli hii unafikiri kuna shughuli tena hapa? Sasa tumekuwa Sasa wewe unafikiri kuna shughuli toka wapi?
Mambo shughuli hamna tena hapo.
Yule naye huyu sasa hivi ana point 4, mimi nina point 4. Hapa sasa tunaanza kuombeana ile dua la kuku sasa. Wewe usimchukue kifaranga wangu, wewe mwisho wa siku moyo wangu yanabeba na vifaranga vyenyewe hata vitatu. Sasa kuna nini? Tumekuwa wasindikizaji, tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Tuwe wa kweli na uwazi, na tunasema kwamba majukumu ya kocha achiwe kocha. Nyengeni kama kweli nyinyi mna kama mnaweza kweli kupanga kikosi basi msingemleta kocha, mngetoka nyinyi ofisini mngekuja kusimamia timu ya taifa.
Boss, tupunguze, tumzungumzie. Umemshuhudia Feitoto?
Oi bwana we. Haya ukizungumzia hata Feitoto ingawa ni mchezaji wa kule kwenye timu yangu. Feitoto hajacheza miezi mingapi hapa? Karibu miezi kede ya kede. Tumemwona mara kaenda Zambia, mara sijui kaenda Zanzibar, sijui mara kapanda boti, mara sijui kaenda, mara kaenda Maka, sijui kaenda sijui Tanga, sijui. Kwa sasa unaona ni jinsi gani mtu hana hata mazoezi. Unakuja tena unamchukua tena unamweka kwenye timu ya taifa. Hivi hivi alafu unakuja hapo hapo. Jamani, mimi sasa hivi yani nemshukuru Mama Samia anajitoa kwa udi na uvumba, anasema kila goli moja milioni 10. Unashindwaje kuchukua milioni 10? Anasema hata ukipiga goli 5 milioni 50 unashindwaje? Mkifuzu kuchukua tiketi ya kucheza AFCON kuna milioni 50. Jamani wachezaji hamuoni nyenye aibu? Mama Samia haya liuwanja hili hapa angalia. Unajua mashabiki 60,000 leo kasema free bot. Watu tumeingia bure hapa, lakini unaona tunatoka mikono nyuma.